Okay, Charles Msambia Lengelela wa Tanganyika TV, nipo hapa Sepea Open Door ambapo kunafanyika ibada ambayo linaendeshwa na wana wa manabii ulimwenguni. Ni ibada ambayo imechukua takriban siku tatu. Pia kulikuwa na mafundisho pamoja na graduation kwa wanafunzi ambao wameweza kuhitimu katika chuo cha wana wa manabii. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hatukucheza mbali Tanganyika TV, tulitaka tujue ni nini ambacho kinaendelea hapa na ni wageni wangapi ambao wamealikwa katika mjengo huu au katika kanisa hili la CPA ambalo linapatikana katika jiji la Ade. Leo ibada lilianza nyuma sana kutokana na mvua ambayo ilianza saa 12 mpaka saa 6 mchana na hivyo kupelekea ibada kushiriki watu wachache, lakini si kivile. Bila shaka tutakwenda kuzungumza na watu ambao wameweza kuhitimu. Pia tutazungumza na mwalimu ambaye aliyeweza kutoa neno katika hitimisho hili au katika semina na katika kongamano hili ambalo umeweza kupita siku hii ya leo. Pia tutaweza kuona watu wengi sana wamebadilika kitu gani na nini ambacho mlisha maneno alitaka hawa ambao wamehitimu wabadilike. Pia mtazamaji atakuwa na nini ambacho atakayeweza kuambia watu na wapenzi wa Tanganyika TV ambao watakaokuwa wakimtazama kupitia chaneli yetu ya TTV. Twende ndani ya mjengo tuangalie kinachoendelea mundani.
Umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, Yesu umwema, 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 umwema kwa watumishi, umwema, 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 Yesu, Yesu, kwa viongozi, Bwana umwema, Yesu, Yesu, umwema, umwema, Yesu, kwa watumishi, umwema, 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 Yesu, umwema, Yesu, umwema, umwema, Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, Yesu umwema, Yesu, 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 kwa viongozi, Yesu, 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 kwa waombaji, umwema, Yesu, kwa wadhamini, Yesu, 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 umwema, Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema Yesu, Yesu umwema,
Sasa naomba muweze kutulia kwa utaratibu. Naomba kaeni. Hebu tuwashangilie wahitimu wetu. Amen.
Napendeza.
Tupe nafasi msimamizi kwa taratibu zingine. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Shangilieni tena Bwana. Haleluya, haleluya. Asante, inapendeza sana. Acha tumkaribishe tena mama yetu evangeliste Dada Aline, karibu tuburudisha hapa kwa wimbo tamu tamu. Karibu, karibu. Karibu mama.
Kile ambacho umeshuhudiwa hapa mbele za watu wote. Basi hizo Biblia zitakuwa hapa, kama zipo zije hapa. Okay, yes, right. Thank you very much. Kwa atakuwa anakuja anapewa mmoja, kule inakuja napewa, napewa na kwenda hivyo. Si ndio eh? Okay. Zawadi zenu hizo zimeshaanza kupangwa huko. Sasa tunataka tuanze kwa utaratibu ufuatao. Nitakuwa mzee uko hapa, usogee hapa baba. Sasa nitakuwa nikiita na kupa wewe unakabidhi, si ndio? Okay. Sasa tunaanza na huyu ambaye anaitwa ni Asema Wita Manuel. Karibu. Haya, unapita hivi unasalimia. Haya, hebu mshangilie huyo. Haya, mziki huo sasa wa kuselebuka. Hebu mshangilie Bwana. Yes. Wale wa kuvikana maua wakae hapa chini, utampokea hapo mlengwa na halafu mnaendeshana huko. Yes. Amen. Haya, changamka changamka sasa. Tunamtaka Faizi Fabrice Yusufu. Haya, haya, hebu changamka huko.
Tunamtaka mtu mwingine ni Ezekieli Ibrahim. Karibu. Hongera sana, Bwana akubariki. Geuka kule wakupige picha huko. Wewe ushike hapa. Anayefuata nimesema ni Ezekiel Ibrahim. Amen. Anayefuata ni Daudi Cesare Wilonja. Haya. Anayefuata ni Mauridi Malenga. Mauridi Malenga. Mauridi Malenga. Anayefuata baada ya Wililo, anayefuata ni Biosa Mukucha. Amen. Amen. Anayefuata ni Kutoi Musa. Anayefuata ni Victor Byamungu. Amen. Anayefuata Esteri Kaskile.
Anayefuata ni Asende Mwenebatu. Asende Mwenebatu. Anayefuata ni Yohana Abedi Jerome. Anayefuata ni Mwenebofyo. Mwenebofyo Prosper. Anayefuata ni Benjamin Lutombo. Anayefuata ni Ibrahim Asukulu. Anayefuata ni Kade Lubunga. Sawa. Anayefuata nimesema Kade Lubunga. Sawa. Nafikiri tutakuwa tumemaliza kwa wanafunzi ambao waliopo. Kuna mwanafunzi ambaye yupo? Okay. Kuna mwanafunzi
Kalapo pale.
Pite haraka. Na Barnaba walipoweza kuteuliwa kuingia kazini, waliwekewa mikono, wakaingia, wakapewa ruhusa ya kwenda shambani. Halafu uende huko ukabebe utundu wa kukaa kushuana na watu, kujifanya mbishi wa kubishana na watu, ili onekane kwamba ndio umehitimu. Sio sababu ya wewe kwenda huko. Huko umeenda ukawa mnyenyekevu na mtulivu, ila mtendakazi mwaminifu. Sasa unaombewa ili kwamba ukamaanishe. Amina. Mkawe moto kwa ajili ya huduma, sio kwenda kukaa kwa masuala ya kubishana na kuanza kujinadi kitu ambacho hakitampa Mungu utukufu. Basi tutaruhusu baba mzee wetu Kiota aweze kuwa na nafasi ya kuongoza safara huu wa maombi kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu baba.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
Baba, katika jina la Yesu mfalme uliye hai, tumewakabidhi hawa wapendwa watumwa hawa ambao ni watendakazi ndani ya shamba.
tunakushukuru kwa sababu tumeipata nafasi hii ya kuwakabidhi watumishi hawa mikononi mwako.
Katika jina la Yesu, wewe watambua, unamtambua kila mmoja kwa kile ambacho umeweza kukusudia kwa ajili ya maisha yake.
Mungu, unawaelewa kuliko hata sisi jinsi tunavyowatambua. Niombe mwenyewe ukawawezeshe, ukawatie nguvu katikati ya huduma ambazo wameingia.
Tunawakabidhi kwako e Bwana.
Ulisema mavuno ni mengi, lakini watendakazi wamekuwa wachache.
Tunahitaji Bwana ukasimame pamoja nao katika jina la Yesu.
Sasa Baba yetu, umewaleta watu wako waingie katika shamba kwa ajili ya kuvuna mavuno.
Bwana ukaweze kuonekana ndani ya maisha yao kwa namna ya tofauti, ili kwamba wakawe watu wema na watakaoweza kuwajibika shambani kwa utukufu wa jina la Yesu.
Niombe uwatie nguvu, uwatie moyo, uwawezeshe, uwafanye kuwa watumishi wema, uwafanye waendelee kuwajibika katika shughuli, maana iko shughuli uliyowaitia.
Ndiyo Bwana.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu ninajua wema wako utaendelea kuwa pamoja na wao.
Amen.
Wasimame kama majemadari, wasimame wakikupigania wewe usiku na mchana. Si kwamba wanakwenda kubishana, lakini wanakwenda kutimiza makusudi yako.
Yes.
Niombe Mungu ukawabariki, bariki hata na familia zao, ziendelee kuwa tayari kwa ajili ya huduma za watu wao. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ninajua utaenda kutenda makusudi ya nguvu za giza. Nimeenda kuyalaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema na baraka viendelee kuwatamia. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana wabariki sana. Naomba mrudi mkatulie.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.